Hayo yamesemwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar, akizungumza na Balozi wa Jamhuri ya Kenya anayemaliza muda wake nchini Mheshimiwa Dan Kazungu aliyefika ofisini hapo kwa ajili ya kuaga.
Umeona fursa ambazo zipo kwa pande zote mbili. Fursa ambazo zipo Tanzania, fursa ambazo zipo Kenya, na kuwa encourage wananchi wa pande zetu hizi mbili kuweza kuzitumia vizuri zaidi kwa manufaa ya nchi.
Katika kikao chake na balozi huyo, Mheshimiwa Othman amesema kuwa pamoja na changamoto nyingi nchi mbili hizo zinazopitia, bado zipo fursa kadhaa za maendeleo baina yao zikiwemo za biashara, kilimo na utalii ambazo kupitia mashirikiano mema zinaweza kuchangia kujikwamua kiuchumi.
Kuna vitu vingi ambavyo huku Zanzibar, Tanzania kwa ujumla vinahitajika, lakini watu inabidi wafanye juhudi kubwa kujua kama hivi vitu vipo Kenya. Katika area hasa ya kilimo na ufugaji. Mi nahisi kama labda mngewaamsha ndugu zetu wa Kenya, wafanya biashara wa Kenya, wakaona zile fursa ambazo ziko Tanzania na in particular Zanzibar zipo katika kwa ajili ya kuhudumia hili soko la utalii, uuzaji wa mbegu, utayarishaji wa mbegu wa vitu hivyo mko mbali kidogo, na ambayo wangeweza ndugu zenu hapa Zanzibar wakafaidika nayo utaalamu. Ni jinsi tu ya kuwafungulia milango, wa facilitate, wakaweza wakatumia fursa hiyo.
Akitoa shukrani zake, Balozi Kazungu ameeleza kuwa pamoja na mafanikio mengine, Zanzibar imeionyesha njia ya Jamhuri ya Watu wa Kenya katika kujenga amani, utulivu, umoja, mshikamano kupitia maridhiano ya kisiasa yaliyopo, pamoja na kutoa rai ya kuzitaka serikali kukutanisha wafanyabiashara wake ili kubadilishana uzoefu.
Mpongeze Zanzibar, mmetuonyesha njia ya amani. Practical purposes, kama kutakuwa na maonyesho ya kilimo ama ya biashara Zanzibar ama Tanzania, ninaweza kufanya mpango kasaidiana na wenzangu kule, tukawaleta hapa makampuni unaongea, ili tukafanya ile contact ya watu na biashara, ni vipi wanaweza kusaidiana.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Sheikh Abdullah Al-Sharian, aliyefika kwa lengo la kujitambulisha na kuimarisha mahusiano mema yaliyopo baina ya nchi mbili hizo. Amesema Saudi Arabia na Zanzibar zimekuwa na fungamano na udugu wa asili katika nyanja zote za kimaisha zikiwemo elimu, utamaduni na maisha ya jamii, ambapo ni vigumu hata kubaini zama ambazo mahusiano hayo yalianza. Naye balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Sheikh Abdullah, amesema azma ya nchi yake ni kuendeleza mahusiano mema yaliyopo na kuiunga mkono Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ili kuimarisha na kuisaidia maendeleo ya watu wake katika sekta mbalimbali. Nikiripoti Abeidi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.